A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu mnaotuangalia katika TV yetu hii Utawala Bora Online TV, kwanza nachukua nafasi hii adhimu kabisa kuwakaribisha katika vipindi vyetu hivi ambavyo vinaendelea ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na kwa mada yetu ya leo inshallah tutakuwa tunamalizia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama kawaida tunavyojua mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kama ni zawadi. Hii ni zawadi kwa umma wake bora, umma ambao anaupenda sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia hii saum au funga kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, amekufaradhishieni Allah Subhanahu wa Ta'ala hii funga kama alivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu ndiyo tiketi ya kuingia peponi. Ucha Mungu ndiyo kibali cha kuingilia peponi. Bila kuwa mcha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoijalia pepo yake, kwa sababu ni bora, makazi bora matukufu, hawezi kuingia mtu isipokuwa awe mcha Mungu. Na kwa huruma zake akatuletea mwezi huu kwa maandalizi ya kuwa sisi sote waumini wake basi tuwe wacha Mungu ili apate kwa zawadi hii tukufu kabisa kuingia katika pepo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba inshallah tujalie sote waumini tuliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe katika wacha Mungu, nasi tupate fursa hiyo ya kuingia katika pepo yako. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umeletwa kututengeneza, kutujenga, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalia kila ambalo linamtengeneza mwanadamu, kila ambalo linamboresha mwanadamu awe mtukufu wa daraja, awe mtukufu wa kila aina ya utukufu, basi hii saumu ndiyo ambayo naweza kusema ndiyo tiba yake. Unapofunga ndugu yangu Muislamu, ukijiangalia vizuri, basi utakuta wewe unafanya mambo mengi sana matukufu, unajiharamishia, unayaacha mambo mengi sana machafu. Kwa hivyo kwanza kabisa utakuta anaifunga anajenga kiwiliwili chake. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kauli yake mashuhuri, sumu watasuhu, fungeni ili mpate afya, muwe watu bora kiafya. Lakini ukiangalia si afya tu, bali na thawabu nyingi unapata. Lakini kazungumzia upande wa afya kwa sababu unapofunga usisahau, usione ni funga ni ibada tu, bali hata wewe ndani ya nafsi yako unajijenga afya. Funga, unapofunga inakulea kiroho, imani yako inapanda, unajua Mola wako, unajua kumwabudu Mola wako. Unapofunga unakuwa ni mtu kweli, una maadili, kwa sababu unajua ukifunga na ukisema uongo, ukila rushwa, ukiiba, ukifanya uchafu wowote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipi malipo katika funga yako hiyo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, pengine kuna watu wanashinda na njaa na kiu tu, hawapati chochote. Kwa nini? Kwa matendo yao yanapokuwa machafu. Kwa hivyo inakulinda wewe funga, unakuwa ni mtu bora kabisa, mtu kweli, mtu mwaminifu. Yote unapata sauti. Unaweza kuwa uko ndani ya nyumba yako ukapika chakula chako, hakuna mtu mwingine yote, ukala, hakuna mtu yote, lakini hufanyi yote hayo.
Hata kuonja chumvi huonji. Kwa sababu nini? Unaamini uko katika ibada, unaamini kuna muraqabatullah, Allah anakuona. Haya ni mafunzo ambayo tunayapata katika saumu, na huwa tunatakiwa baada ya Ramadhan tuendelee na mafunzo haya. Hii ni faida kubwa ambayo tunaipata. Huu ni msimu wa kuchuma, lakini faida tunaitumia wapi? Baada ya Ramadhan. Kwa hivyo tunapozungumza shukrani kwa mwenye kufunga baada ya Ramadhani, lazima tutoe shukrani. Maswahaba wenzetu walikuwa mwaka mzima wanaugawa sehemu mbili, sehemu moja ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile amali zao walizozifanya. Mwenyezi Mungu anamuomba azikubali amali zile na kumshukuru kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kawafikisha ndani ya ule mwezi wa Ramadhani. Sahaba alikuwa mwaka wao wanaugawa sehemu mbili, miezi sita wanafanya jambo fulani la shukurani na kumwomba Allah baada ya Ramadhani, tangu mfunguo mosi mpaka mfunguo sita wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala zile amali walizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya Rabbi zikubali. Na kweli wenzetu walikuwa wanajipinda sana, wakiacha mambo yote ya dunia. Sasa sisi utakuta mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani ananunua karata, anatafuta bao la kucheza. Hii ni hasara kubwa. Miezi sita ya pili maswahaba alikuwa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi balighna Ramadhan, tufikishe mwezi wa Ramadhani mwingine, kwa sababu alikuwa anajua mwezi wa Ramadhani una faida kubwa sana, faida zake ni nyingi, huwezi kupata mwezi mwingine wowote. Fiha lailatul qadr, ndani yake mna usiku mmoja, khairu min alfi shahr. Wanajua kila amali unayoifanya ikiwa ni sunna, basi daraja yake kuliko faradhi. Ikiwa wewe manake kila jambo katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, alhamdulillah tumejitahidi. Tukiwa mwishoni mwa mwezi huu wa Ramadhani, alhamdulillah tumejitahidi sana, tumejipinda. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali amali zetu na nafsi zetu tuziandae. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaandaa masahaba zake kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, akisema wa jamani, atakum Ramadhan, unakuja mwezi wa Ramadhani, unakuja. Kwa hivyo akiwaandaa kisaikolojia. Kwa hivyo kila mmoja anajua Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha, anatutayarisha. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anajiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada zao zilikuwa ni kubwa sana, swala za jamaa. Ndio maana tukisikia mwenzao ikiwa kachelewa swala moja tu, kachelewa ile takbiratul ihram tu ya swala, basi huenda wakamtaka yani kama kapata msiba fulani hivi, fadhila kubwa kazi zikosa. Sisi walikuwa katika umoja kama huo, walikuwa maswahaba wanapendana, walikuwa wanashikamana katika ibada. Kwa hivyo na sisi alhamdulillah, kila mmoja bila shaka kafanya kwa jitihada yake. Na sisi kama wizara yetu tunapozungumza kitu utawala bora, basi Ramadhan inatufunza. Mwezi wa Ramadhani wengine huita university, ni chuo. Na ni kweli ndani ya Ramadhani kila mmoja anaupokea mwezi wa Ramadhani kwa vile alivyo. Mwanamme anaupokea mwezi wa Ramadhani kama yeye ni mwanamme, kama yeye ni baba wa familia, na mwanamke halikadhalika anaupokea mwezi wa Ramadhani kutokana na maumbile yake na kama vile alivyo, anajipinda na yeye mwanamke katika maeneo yake. Viongozi tofauti, sote tunafunga, sote tunafunga. Viongozi wetu wa juu, marais, nani, watu wanafunga, na sisi watu wa chini huku tunafunga. Kwa hivyo sote tumeingia katika ibada aina moja, lakini kila mmoja anakuwa anajifunza katika ile ibada ya saumu, anapata faida katika ile saumu. Tuchukulie mfano mdogo tu, huyu mfanya biashara, yeye anaingia katika saumu. Sasa huyu tunamtarajia ndani ya biashara yake atakuwa anafanya au inamsaidia hii saumu yenyewe. Afwan. Kwa hivyo huyu kiongozi tajiri anaingia ndani ya saumu, lakini kuna vitu anajifunza. Maana matajiri aghalabu sana kukaa na njaa miezi mingine hiyo iliyobakia.
isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo anaonja kidogo ile joto. Je, baada ya Ramadhani anamjia mnyonge, anamwambia sehemu fulani, hebu nisaidie kitu fulani, sijapata leo chakula. Bila shaka kwa vile kishaonja njaa inakuwaje? Basi kumsaidia kwake yeye ni rahisi mno, na kwa vile kafunzwa na Ramadhani njia bora utoaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa sana, toa sana, na akatuhimiza tutoe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tukija katika shukurani, sisi lazima tumshukuru sana Allah kutupa fursa hii, kwa alhamdulillah tumeupokea mwezi wa Ramadhani huu, kawa tunaumaliza tena, lakini tuliko katika siha nzuri, tumeweza kufunga alhamdulillah, tuko katika amani na utulivu, maana pengechafuka hapa fungiki hapa, lakini alhamdulillah sote ni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, katutia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka alhamdulillah, tumshukuru Allah, tumeukamilisha au tunaukamilisha huu salama na amani. Kwa hivyo kilichobaki hapa kwetu sisi ni kufanya tathmini ya ibada hii. Jambo lolote, ibada yoyote unayoifanya, basi mwisho wake lazima ukae ujiulize, je, nimeifanya kama vile nilivyoamrishwa? Nimeitekeleza kama vile alivyoniamrisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyotusomesha? Nimeswali kama alivyotusomesha? Na aliwasomesha maswahaba zake, akamwambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ninavyoswali. Je, swali kama hivyo? Baada ya kufika hapo, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kutupa daraja zile ambazo kaziandaa yeye kwa wale ambao wanatekeleza maamrisho yake. Tathmini ni jambo la muhimu sana, na tathmini kwetu sisi ni kitu rahisi sana. Hebu jiangalie wewe, alhamdulillah umeshafunga, kesho kutwa, kesho sikukuu. Je, baada ya Ramadhani utakuwaje wewe? Hapa ndipo kwenye mtihani, hapa ndipo kwenye mtihani. Umeshakwenda hija, umeshasamehewa makosa yako yote. Je, usharudi nyumbani hapa baada ya hija, uko vipi? Hapo ndipo unapojua kuwa wewe kweli ulikwenda kwa hija. Hija sio kule, hija baada ya kurudi, baada ya kwenda hija karudi. Je, unaishi vipi na jamii yako? Je, yale mabaya uliokuwa unayafanya vipi, umeyahama? Inatakiwa uyahame, ubadilike, ikujenge. Basi saumu halikadhalika, tumeshafunga. Je, tathmini yetu ni ipi? Wewe mwenyewe utakuja kukwambia, au utainong'oneza nafsi yako kirafiki kabisa, ameandikwa, unarudia yale yale, huu ni uchafu. Mara moja, nisipendi kutaja utafiti ambao usio rasmi, lakini nilimsikia mmoja anazungumza, anasema mwezi wa Ramadhani utakuta haya mabaa mengi yamefungwa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mwezi mtukufu. Moja. La pili, wanasema kwa sababu wanaolewa hasa wengi ni Waislamu, na kwa vile wanaoheshimu mwezi wa Ramadhani, ina maana mabaa lazima yafungwe. Lakini ngojea mfungo mosi hayo yatafunguliwa yote. Na wengine wasema yale wengi hasa watu ambao si Waislamu ndio wanaolewa, lakini huwa wanafungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu na wao alhamdulillah wanatunga mkono, huu ni mwezi mtukufu, na wao wanayaacha. Lakini ukiangalia hasa uhalisia, tunasema imepungana mkono na hao wanaosema wengi wanaolewa na Waislamu wengi sana. Kwa hivyo hapa utafunga. Sasa wewe kweli ushafunga mwezi mzima, halafu kweli unarudia chupa tena? Wewe bwana, hiyo inakuwa ndo muflis. Wewe ni muflis, na tathmini yako lazima iwe ya ukweli. Baada yote uliyofanya, umeswali swala za jamaa, umehudhuria madarasa. Tushukuru sana serikali yetu mashallah, na ndio huo utawala bora, uwe unawajali watu wake. Mwezi wa Ramadhani tunapunguziwa mpaka muda, tunaondoka saa 9:30 kawaida, lakini unapofika Ramadhani tunakuwa saa 8:30. Hii 1:30 ya mbele, ondoka mapema kazini, ukawahi darsa, Wanaume darasa misikitini, mashallah. Lazima tusome, tumjue Mola wetu, tuzidishe tauhid. Na hii kweli ndiyo ambayo itajenga jamii yetu kuwa na utawala bora. Utawala bora haupatikani ikiwa wale wanaongozwa chini wale hawana dini, hawamjui Allah, hawana tauhid, hawana hofu, hawana takwa. Lakini lazima wawe wanaelewa hilo. Mfanyakazi yoyote anapoingia kazini kwake ajue kuwa kazi ni ibada, nalipo hapa, hii ni kazi ni ibada. Kwa hivyo unatakiwa vipi? Mkataba wako unasemaje? Ufike saa 1:30, uondoke 9:30, lakini ukija saa 4. Kweli sawa sawa hii? Hapo panakuwa na dhuluma katika ibada yako, hapo unakuwa unapunguziwa ujira wako. Kwa hivyo utawala bora unajenga mazingira yote chini na juu katika utekelezaji bora wa yale makubaliano tuliokubaliana katika zile tunaweza kusema ajira zetu. Huyu apate kitu fulani, mshahara wake fulani. Kwa hivyo anamaliza, Muislamu anamaliza somo Ramadhan, anaingia baada ya Ramadhan anakuwa ni mtu mmoja mzuri, anatawalika, kazi yake ataifanya bila ya kusimamiwa, kwa sababu ndivyo Ramadhani ilivyomsomesha. Nani kakamata bunduki kwa wewe lazima ufunge, usifunga, usile, usile. Hapa tunasema uko nyumbani peke yako, unaweza ukapika supu mwenyewe ukalala, tena ukitoka sema joto kali leo, funga leo kubwa nzito, na watu wote watakuamini. Kwa sababu gani? Ile wewe na Mola wako, ibada hii wewe na Mola wako. Ukitoka nyumbani unayo saumu, imekuwa kama ni nguo unayo. Ukaenda sokoni unayo, ukaenda kazini kwako unayo saumu. Husemi umefunga saumu umeweka nyumbani, tena wewe saumu iko huko. Hii ni ibada ya kiroho, hii ni ibada ya kiakili, hii ni ibada inakukusanya mzima. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kullu amal ibn Adam lahu, amali zote zake mwenyewe ila saum. So kwa hii funga hii yangu mimi na wewe nitakupa, sababu anakujua unavyotekeleza ibada hii, shida ya ibada hii na wewe zote umekuwa una subra, unatekeleza vizuri tauhid. Kwa hivyo tathmini, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana. Tathmini inakuangalia huko unakokwendea. Je, kweli somo imekujenga? Na ukitizama kweli kuacha muharamati, mambo yote yaliyoharamishwa, na tunajitahidi kweli, tunavaa vizuri kina mama mashallah, lakini kweli baada ya Ramadhani unavua mitandio. Baada ya Ramadhani tayari hii tathmini yako wewe sijui utaifanya vipi, lakini itakuporomosha wewe, itakuwa imekudondosha chini na mwisho itakurudisha ndani ya somo yako. Ina maana wewe ulichokuwa unakifanya hukukiamini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu wenzangu, mimi labda niseme na kuhusiani sana, kama ninauhusia na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yuko muraqaba, anatuangalia sote. Kwa hivyo kazi zetu tuzifanyeni vizuri, na tunapofanya vizuri kazi hizi ndipo yanakuja maendeleo, na hapo ndipo unapatikana huo tunaosema utawala bora. Utawala bora unapatikana kama alivyoasisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anawajali sana watu wa chini, anawajali. Baada ya swala kila wakati alikuwa anaangalia na alikuwa anawajua. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na saikolojia yoyote ambaye ana shida tu kumwambia hebu tuonane, na kweli hii ni leo, mbona ataeleza hapo hapo shida yake hiyo itaondoka. Kwa hivyo inshallah tuendelee. Wale ambao wamepata nyadhifa basi wajue watakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhifa uliokuwa nao, cheo ulichopewa wewe, cheo hicho ni kigumu. Kwani Nabii Muhammad vile vile aliendewa na sahaba yake mmoja akamwambia, Rasulullah, niombee dua na nipate ukubwa, nipate kuwa kiongozi. Akamwambia hii raha yake hapa hapa duniani, lakini kesho maana anajua wengi katika viongozi unaweza ukateleza ukashawishiwa. Kwa hivyo tunapofanya mambo haya iwe tunakwenda na mizani na huku unatizama. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaanzisha hii, tunaweza kusema huu utawala bora, lakini kwa ikhlas. Alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mcha Mungu, khuluquhu kana. Kwa hivyo inshallah baada Ya kumaliza Ramadhani, kama sisi ni Waislamu tunatakiwa tuingie sasa hivi katika ibada inayotufuatia hapo, ni namna bora ya kuingia ndani ya sikukuu hii ya Eid al-Fitr. Tunatakiwa tuingie kwa furaha, familia zetu ziwe ndani ya furaha katika siku ile, baada ya kuandama mwezi na tangazo rasmi. Kwa hivyo hapo inaanza furaha, alhamdulillah, na furaha kubwa katika siku kama ile, kupatikana vinywaji vizuri, ulaji uwe mzuri, watoto watu wazima wavae vizuri, wawe wanatembeleana, wanapeana zawadi, wanapongezana baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuombeana dua. Kwa hivyo inapotakiwa siku ile tunaamka kwa furaha na kabla ya yote haya, sikukuu hii kwa vile ni sikukuu ya Kiislamu huwa inaanzwa kwa swala. Kuna swala kule inaswaliwa, salatul Eid. Kina mama anatakiwa wote na watoto wao wahudhurie, na ndio maana ikawa ni sunna kuswaliwa katika viwanja. Tunatakiwa twende kabla ya kwenda, lakini tupate kitu cha kufungua kinywa kidogo, tende moja tatu hivi basi, usile sana. Unakwenda wewe na watoto unaswali pale, unakwenda kwa njia hii ya mwanzo, lakini ni sunna kubadilisha njia ya pili wakati kurudi nyumbani. Kwa hivyo watoto hasa wanataka siku hiyo kushughulikiwa vizuri, wasiachiwe tu, na wale madereva siku hii ya furaha. Kwa hivyo tena sio wanakwenda mabio, unasababisha maajali, tuwe vizuri. Na wale ambao kazi zao kulinda amani na utulivu, kwa hivyo wajitahidi sana, lakini sikukuu hii huwa inatakiwa imalizike kwa furaha, imalizike kwa kupongezana na kuombeana dua. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nakutakieni na mimi Idi njema, nakutakieni Idi njema kwa baraka Allah aziteremshe kwenu nyinyi, na pamoja kuomba dua, kuiombea dua nchi yetu ibaki alhamdulillah amani na utulivu, na kuwaombea viongozi wetu ili na wao inshallah Mwenyezi Mungu awatahidi, awape nguvu ili tuendelee kupata maendeleo katika nchi yetu. Hapa kipindi chetu hiki kwa leo tutafikia hapa katika hii TV yetu ya Utawala Bora Online TV. Alhamdulillah, na mimi nawashukuru nyote kufuatilia kwa vizuri sana tangu tulipoanza mpaka tunamaliza leo, na kuwatakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.